Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama kwa muda wa miaka 2 alikuwa anasumbuliwa na kiuno pamoja na mgongo, na leo wakati ambapo unaachilia neno ametapika shilingi 200 na mashuhuda wamemuona pale alipokuwa amekaa pale, mashuhuda wamemuona.
Q wapi wamemuona? Sehemu gani? Ndio alikuwa anatapikia pale.
Yes,
Wako wapi mashuhuda? 200 walikuwepo wakati anatapika.
shilingi 200 walikuwepo, mashuhuda wamemuona kabisa, wako kule nyuma alikokuwa amekaa.
Wako kule nyuma, wako wapi? Ni wapi? Wamekaa sehemu gani? Nyosha mikono basi. Nyinyi ndio mmeona?
Mama Salma yupo.
Mko wangapi?
Mama Salma.
Kimbia.
Mama Salma.
Njoo mama hapa. Chochote kilichowekwa ndani yako kwa njia ya ushirikina au uchawi kinatoka kirahisi sana.
Whatever placed in you, in a way of sorcery, witchcraft, it will come to you simply.
Kila mazingaombwe yanaharibiwa, kila vini macho vinaharibiwa.
Every magic will be destroyed. Every magic will be destroyed.
Yesu anatawala maisha yako.
Jesus will reign over your life.
Nani alimuona akitapika? Mlikuwa hapo? Nani ameona ikitoka mdomoni anaitapika? Ikadondoka?
Ikadondoka ikalia tap.
Mkiwa hapo hapo.
Eh.
Okay. Mama, ulikuwa unaumwa nini?
Mgongo na kiuno na miguu kuwaka moto.
Niangalie hapa. Niangalie mimi. Niangalie usoni. Roho chafu usimrudie tena mwanamke huyu. Kwa jina la Yesu. Haraka sana. In Jesus name. Mwanamke umefunguliwa kwa jina la Yesu. Umepona. Simama. Tembea. Tembea, tembea. Acha kanabili, tembea kule kwa haraka. Fanya ulichokuwa huwezi kufanya. Njoo. Ulikuwa unashindwa kufanya hivyo? Mama, niangalie mimi hapa. Fuata ninachokwambia. Ulikuwa unashindwa kufanya hivyo?
Eh.
Inama sasa. Inuka sasa. Kimbia. Niangalia, vaa viatu vyako nenda, umepona. Pigia Yesu makofi. Nenda mkafanikiwe.
Right now is our time to